Ibana, karibu kwa wakati mwingine tena ambao muungane nami kuweza kufahamu taarifa na informations kibao ambazo zimeendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, kubwa zaidi ikiwa ni kukufahamisha kuhusiana na klabu ya watoto wa Kariakoo, nazungumzia Simba Sports Club, ambako kwa sasa pia makazi yake makubwa yanahamia Bunju jijini Dar es Salaam kwenye viwanja ambavyo vinajengwa, lakini pia wakiwa wanataka kuweka miundombinu yote, nikimaanisha hostel za wachezaji, lakini pia uwanja wa mazoezi na uwanja wa kuchezea mpira ambao unawekwa kwa nyasi za bandia. Lakini tayari wa mazoezi umekamilika na ulienda kukaguliwa na la Professor, namzungumzia Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji. Lakini yote hayo mimi niseme natia nukta kwa mboyo hizo, lakini kubwa zaidi kwenye hili nataka kukuleta kuhusiana na story inayomhusu Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ambako taarifa inahusiana na Manara ambako ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye picha ambayo anaonekana yuko na CEO mpya wa Simba Sports Club, namzungumzia CEO kutokea nchini Afrika Kusini, namzungumzia Senzo ambaye alitambulishwa ndani ya klabu ya Simba, Mr. Senzo ambaye walikutana na mtu mzima Manara, na taarifa ameandika hivi: Asanteni sana wana Simba wote, hususan bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Dewji, lakini kubwa kwa CEO wetu mpya, namzungumzia Mr. Senzo, kwa kuendelea kuniamini kufanya kazi katika klabu hii kama msemaji wao rasmi. Inshallah nitaendelea kuwa na kufanya kazi hapa kwa spirit ile ile. Deal done. Simba nguvu moja, akimtagi Mohamed Dewji, lakini pia Simba Tanzania pamoja na Senzo Masingiza ambaye ametokea nchini Afrika Kusini na ndio CEO mpya, ikionekana kama tayari amesaini mkataba mpya Haji Sunday Manara kuweza kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na kuendelea kufanya kazi chini ya uongozi na bodi ya klabu ya Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, lakini pia chini ya CEO mpya Masenzo Masingiza ambaye ameonekana kusainishwa mkataba, na kwenye picha kama ambavyo umeweza kuona ni tayari inaonekana tayari amesaini mkataba, lakini haijatajwa kwamba ni mkataba wa miaka mingapi ambao tayari ameweza kusaini. Lakini kwenye comment amehusika pia mtu mzima Professor J kuweza kumpongeza na kuandika Dela Boss akiweka emoji za moto kuonesha ni hatari. Lakini pia Zailisa, pambana hela ya hela yote bro, ropoka zako zote na watajuta. Lakini pia huyu mwingine ikiwa ni mnazi wake mkubwa, anaitwa Official Manka Mena, huyu ni rafiki yake, lakini pia huwa wanataniana haswa kwenye comment ameandika wangekufukuza tu, lakini ikionekana kama unazi fulani, lakini inaonekana tayari ametia saini na kandarasi ndani ya Simba Sports Club. Tunaendelea kufuatilia na kujua kwamba amesaini kwa muda gani na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kama msemaji na ofisa habari kwa muda gani. Niseme hongera sana Haji Sunday Manara kwa mkataba mwingine tena kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, kwa sababu ziliibuka taarifa mbalimbali kuhusiana na baadhi ya watu wakiwemo kina Gift kutokea Azam TV na wengine mbalimbali ambao walitajwa kwenda kuichukua nafasi ama kuiwania nafasi ya Haji Sunday Manara, lakini official sasa huyu ndo msemaji wa Simba Sports Club tena kwa msimu mwingine wa 2019 inayoendelea, na tutachunguza zaidi kwenda kufahamisha kuhusiana na muda ambao amesainishwa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, ambako kwa sasa ndo ametangaza rasmi na tutakuambia ni kwa wakati gani ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambako ina umaarufu mkubwa wa peji yao ya Instagram iliyochukua zaidi ya watu 887,000 kwa sasa, na ndio official page ya kwao. Simba walikuwa mapumzikoni kwa siku kadhaa, lakini wamerejea kwenye mazoezi siku hii ya leo na wanaendelea na mazoezi moja kwa moja, na tutakuambia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na miaka aliyosign Haji Sunday Manara. Mimi ni Kevin Nova, tuungane nami kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu kwa kunifollow kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Tukutane tena wakati mwingine.